Una YouTube channel ambapo hapo awali ilikuwa inafanya vizuri sana, inapata subscribers wengi, inapata viewers wengi, lakini ghafla ukashangaa imekuwa na tabia ya kutokupata subscribers wengi, watch time inashuka, lakini na views unakuwa hapatikani kabisa. Kama we ni mmoja wapo ambaye una changamoto hii, basi hauko peke yako. Ni tatizo ambalo linawakumba watu wengi sana katika platform ya YouTube. Na video hii nataka nizungumzie chanzo ni nini na vitu gani vinavyosababisha na namna gani unavyoweza kupunguza ama kuliondoa tatizo hilo. Kama ni mara yako ya kwanza unaona video hii, mimi naitwa Richstar ambaye nimekuwa nikizungumzia masuala ya YouTube, masuala ya technology na masuala ya graphics design. Kwa hiyo kuwa nami mwanzo mpaka mwisho video hii kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Unapokuwa na YouTube channel ambayo ina mwendelezo mzuri sana lakini ghafla umeanza kuona inakuwa inadorora, inamaanisha kwamba umekutana na kitu kinachoitwa shadow ban. Shadow ban maana yake ni kwamba channel yako imewekwa katika uangalizi ama imesimamishwa katika baadhi ya vipengele katika swala zima la visibility, yani muonekano. Mtu yote mwenye YouTube channel ni kwamba content zetu nyingi unaweza ukaziona zinaonwa na watu kupitia discovery, maana yake watu wanavyokuwa wana browse katika platform ya YouTube wanakutana na video zako. Sasa ukiwa na channel yako ipo katika shadow ban, maana yake YouTube wanakuondoa huo uwezo na content zako zitakuwa zinaonekana kwa kupitia watu ambao wata search direct keywords ama maneno yanayohusiana na topic unazoposti ama utakavyokuwa una share link. Kwa hiyo channel yako inakuwa haiwekwi katika discovery ama pia haiwekwi katika feeds za YouTube. Ndio maana tunaita shadow ban. Kwa kitaalamu au kwa lugha nyepesi tunaweza kusema channel yako imekuwa banned kwa kiasi fulani. Maana yake unafanya activity nyingine unaruhusiwa, lakini watu hawaioni mpaka watakapo search ama utakavyowatumia link. Kwa hiyo shadow ban sio kwamba kila mtu anaweza akajua kwamba channel yake iko na shadow ban. Kuweza kujua kwamba channel yako ina shadow bans, kuna link nimeiweka hapo chini inaitwa YouTube Checker. Kwa utaenda hapo chini utabonyeza. Ukishafungua hii link utaenda itakwambia uweke link ya YouTube channel yako. Ukishaweka link ya YouTube channel yako utafanya verifications ya kuhakikisha kwamba wewe ni binadamu sio robots. Kwa hiyo itakupa challenge. Ukishaifanikisha hiyo challenge utaanza process sasa ya kuweza kucheki. Then hii platform itakupa data za channel yako kama iko monetized ama haiko monetized, channel yako ina post content za aina gani, na kama channel yako iko na shadow bans itakwambia kabisa kwamba channel yako imekuwa banned kwenye baadhi ya vitu, kwa hiyo haitoweza kupata viewers na subscribers wengi. Na kama utakutana na vitu imeandikwa green kwamba hakuna shadow bans, hakuna tatizo lolote, maana yake uko vizuri kwenda. Sasa kwa mtu ambaye tayari una shadow ban na kwa mtu ambaye pengine unaogopa shadow bans, ningependa kwanza nikufundishe kwamba ni kitu gani ambacho kinapelekea wewe kupata shadow bans. Hii shadow bans inawakuta watu wengi sana ambao walinunua YouTube channel, kwa sababu wanavyokuwa wananunua YouTube channel kuna vitu wanakuwa wanavibadilisha dramatically, yani wanabadilisha completely, yani mpaka YouTube wenyewe wanakuwa wanashangaa kwamba kuna kitu gani. Sasa wanavyokuwa wanabadilisha, unakuta anabadilisha jina at the same time anabadilisha YouTube channel description, anabadilisha content na wengine wanadiriki kufuta. Kwa hiyo YouTube wakiona hizo activities wanakuwa wana wasiwasi kwamba hii channel inawezekana ilikuwa imeibwa kutoka kwa mmiliki mmoja kwenda kwa mmiliki mwingine, kwa sababu YouTube hawana sera zinazopromote mtu kuuza ama kununua YouTube channel. Ni kitu ambacho wao hawaafikiani nacho kabisa, kwa sababu wanataka kila mtu aanzishe platform yake na community yake ili kila mtu aihandle vizuri ile community na iwe sehemu salama. Kwa hiyo wakianza kudetect kwamba umebadilisha jina, umebadilisha YouTube description, umeondoa links, umeondoa vikorokoro kibao ambavyo viko related na YouTube channel, wanaiweka kwenye shadow ban. Sasa shadow ban inakuwa ina levels. Kuna level ikifika hali ya juu sana utaweza kuona hata kupost wanakuambia utaposti baada ya siku 30 ama tunakuruhusu uposti baada ya siku 90, na sometimes wanakutumia email wanakuambia tumedetect suspicious activities, yani vitendo ambavyo vinatia mashaka kwenye channel yako, kwa hiyo tunakupunguzia baadhi ya vitu. Kwa hiyo point ya kwanza ya kunote ni kwamba kwa mtu ambaye utabadilisha vielelezo vya YouTube channel yako, aidha kwa sababu ulinunua ama kwa sababu umeiba, wewe utakuwa katika miongoni mwa waathirika namba moja kukutana na YouTube shadow bans. Hiyo ni issue ya kwanza. Swala la pili ambalo linaweza likakufanya wewe uingie kwenye hili kundi la kuwa channel zilizokuwa blocked, yani kupata shadow bans, ni wale ambao wanapata copyright strike na community strike za mara kwa mara. Tunatambua kwamba watu wengi tunapost content ambazo sometimes tunajichanganya kwa kutokujua kwamba hiki ni kitu sio cha kwangu, ni cha mtu mwingine. Sasa hivi vitu viwili unaweza usifahamu, community strike na copyright strike maana yake ni nini?
Copyright strike ni pale utakapoposti content ya mtu mwingine pasipokuwa na ridhaa yake rasmi ya kwamba yes, naruhusiwa kupost. Pale mtu ambaye atakuwa umeposti content yake atakuwa na option ya kukupiga strike kwa sababu wewe umeposti bila kumuomba, ama kunakuwa na system ambazo ni automated zinafanya strike automatically. Hizi ndo zile zinazotumiwa na wasanii wakubwa kwa sababu content zao ndo zinakuwa ni waathirika namba moja watu kupenda kuziiba. Kwenye community manake wewe umeposti content ambayo inakinzana na tamaduni za nchi husika. Kwa hiyo kwa mfano unaweza ukaona Tanzania, content creator Tanzania na content creator Marekani, tamaduni zetu zinatofautiana. Wewe ambaye Tanzania ukiposti zile video labda kanga moko ndembe ndembe, ukiposti watu wanacheza wamevaa bikini, ukicheza watu wamevaa vichupi, kwa tamaduni zetu za Kitanzania si sahihi. Kwa hiyo automatically YouTube inajua hilo na ndio inakuweka kwenye shadow bans kwa sababu umeposti kitu ambacho kiko kinyume na taratibu za jamii yetu ya Kitanzania. Lakini content hizo hizo akienda kuposti mtu ambaye yuko Marekani anaweza asipate shadow bans. Kwa sababu gani? Kwa sababu wenzetu kule Marekani tunaweza tukaona kwamba hizi issue za watu kucheza wakiwa wamevaa bikini, wakiwa wamevaa nguo ambazo ni tunasema zina viashiria vya ngono is not big deal kwa sababu kwao tamaduni zao zinaruhusu. Kwa hiyo vipengele hivyo viwili vinasababisha pia wewe kuingia kwenye shadow bans. Issue nyingine ya tatu ambayo inaweza ikasababisha wewe kupata shadow bans ni kuwa reported mara kwa mara. Na kuwa reported maana yake either una post content ambazo zinakuwa zina promote ama zinashawishi uvunjifu wa haki za binadamu ama chuki baina ya watu ama kundi fulani ama aina ya watu ya jamii fulani. Kwa mfano unaweza ukawa na post content labda za vita ambayo kusema kweli inafanya mauaji ya nchi fulani, hiyo YouTube wanaiweka katika kundi ambalo la watu ambao watapata shadow bans. Ndio maana kuna watu ambao chaneli zao zilikuwa zina ripoti issue ya vita ya Ukraine pamoja na Russia, walikutana na hiyo changamoto, chaneli zao kuwa shadow bans, ama wengine chaneli zao kufutwa kabisa kwa sababu ni kinyume na taratibu za YouTube. Aidha pia unaweza ukawa na post content ambazo labda zinawasema sana labda wa Afrika, wewe tayari video yako inakuwa katika kundi ambalo lina jamii fulani na wakandamiza, kwa unaingia kwenye shadow bans. Ama pia video yako inakuwa inaelezea vitu vya uongo, vitu vya ambavyo si vya kweli, hiyo pia inapelekea kupata shadow bans kwa sababu watu watakuwa na dislike sana ile video. Kwa hiyo wanapokuwa na dislike mara kwa mara, hiyo inasababisha pia wewe kuweza kuingia katika shadow bans. Na kitu cha mwisho kabisa ambacho kinasababisha shadow bans ni swala zima la udanganyifu katika content zako. Udanganyifu ndio vile issue kama za clickbait, ama una post content ambayo inatofautiana na maelezo ya video, inatofautiana na thumbnail, inatofautiana na video title. Huo ni udanganyifu. Kwa hiyo YouTube watakuweka kwenye uangalizi na baada ya muda fulani wataweza kuweka kwenye shadow bans. Na pia kutokuengage, watu wanaweka comment wewe kureply, watu wanaweka comment wewe kuinteract. YouTube huwa hawapendi issue kama hizo, kwa wanakuweka kwenye shadow bans. Okay, nimezungumzia swala zima la visababishi. Sasa je, tunawezaje kuepuka? Kuepuka ama kusolve ile tatizo, sina jibu la moja kwa moja kwa sababu ni swala ambalo kwa bahati mbaya linachukua muda mrefu sana. Ukishaingia kwenye shadow bans, kutoka inachukua muda mrefu. Inaweza kuchukua miezi 6, inaweza kuchukua mwaka mzima, ama inaweza kuchukua miezi 3. It's depend, inategemea na wewe ulikuwa kwenye shadow bans katika level gani. Kama uliingia deep sana, maana yake kutoka itakuchukua muda mrefu. Lakini kama ulikuwa ndo unaanza kuingia, maana yake YouTube atakavyokuja kuona umefanya jitihada za kujinasua ama kufanya vitu ambavyo ni kinyume na matakwa ya shadow bans, basi wanakuwa wanakutoa. Kwa hiyo kama wewe una vijitabia vilivyopo katika list ambayo nimeitaja hapo awali, basi jaribu kuviepuka. Kama umeshaingia kwenye shadow bans utatolewa, na kama bado haujaingia basi utajikuta umeepuka kuingia huko. So guys, hicho ndio kitu ambacho nilitaka kuambia katika swala zima la shadow bans, na ndicho kisababishi kikubwa cha watu ambao wanaanza kuwa na YouTube channel kwa muda mrefu, inakuwa na ghafla inazima, inakuwa haipati subscriber, haipati views, haipati watch time, na even mapato yanakuwa yanashuka. Kuna mtu anakuwa na video anapost, zamani alikuwa akipost video ndani ya masaa 24 anapata viewers 1000, 2000, lakini baada ya muda fulani anavyoingia kwenye shadow bans, hata video views 200 au 300 inakuwa ni kipengele kuzipata. Na nitafurahi sana kama utasubscribe ama kuniandikia katika comments hapo kuniambia kwamba ni jambo gani ungetamani kufahamu kuhusiana na YouTube channel.